Life Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Kimara Baruti katika gym ya Boca Gym Academy. Maeneo hapa ya Kimara Baruti, niko pamoja na kina Shomari Pendeza na Captain Dunga hapa, na ndio makocha na matrainer wa hii gym. Kusema kweli nimekuja hapa nimeangalia mazoezi ya mabondia mbalimbali ambao wako katika hii gym wakifanya mazoezi yao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaendelea kuleta ushindani na changamoto kubwa katika mchezo wa boxing, hususan ngumi za kulipwa. Lakini katika gym hii kuna mabondia ambao wengi wanaanza kucheza amacha kabla ya kwenda professional. Tofautisha na gym nyingi za hapa Dar es Salaam, moja kwa moja wanaanza kucheza professional bila kucheza amacha. Wengi hawajui umuhimu wa amacha. Umeona man. Niko na champion Hamisi Maya. Huyu ni champion. Kabla ya kuanza kucheza professional alikuwa anacheza amacha. Umeona man. Hizi ni medali zake hizi. Umeona hii medali ya silver alipata katika mashindano ya amacha. Kwa hiyo hapa ana medali mbili za silver ambazo alipata katika mashindano ya amacha. Ana medali moja ya gold, yani ya dhahabu, ambayo aliipata katika mashindano ya amacha. Mkanda huu unauona hapa wa GBC, huu ni mkanda ambao alishinda nchini Ujerumani, au sio?
Ya.
Yeah. Alienda nchini Ujerumani akafanikiwa kumpiga bondia wa huko nchini Ujerumani, akafanikiwa kupata ubingwa huu wa GBC. Tukampokea airport pale, tukamkaribisha akiwa kama champion wa GBC. Ni bondia kusema kweli ana rekodi nzuri, na ana rekodi nzuri toka amacha kabla ya kuingia professional, na ana rekodi nzuri sana wakati alipoanza kucheza professional. Ili uwe boxer mzuri lazima ucheze amacha. Umeona man, ndio ukija professional unakuwa bondia mzuri, kwa sababu amacha ndio msingi wa ngumi. Hapa tumekuja kumuona na kuangalia mazoezi yake kama unavyoona hapa, lakini kuna kitu kimoja ambacho kinasikitisha sana. Huyu ni bondia kusema kweli ambaye ni bondia mzuri, ni bondia mzuri toka amacha mpaka professional. Ana sifa nzuri na kubwa sana, na ameshaitangaza nchi yetu kwa kutuletea ubingwa kama huu kutoka nchini Ujerumani, lakini kwa hapa nyumbani Tanzania hachezi mechi, hapati mechi. Mapromota wanaandaa mechi, wanawaandalia mechi mabondia wengine wa kawaida sana, lakini hatumuoni Hamisi Maya akicheza mechi. Tunajiuliza hawa mapromota vipi? Mnawaandalia mabondia, mnawapa ndizi au? Umeshaona mambo gani bana? Champion yupo hapa, hatuoni akitoa changamoto na hamasa kwa mabondia wa hapa Tanzania. Hatuoni akiletewa mabondia kutoka nje kama mabondia wengine ambao hawana sifa kama alizonazo yeye, wanavyoletewa mabondia kutoka nje wanacheza. Umeona maana? Lakini Hamisi Maya yuko yeye kutwa nzima anashinda kufanya mazoezi tu, mechi ya pati. Sasa tunajiuliza hivi mapromota mnaangalia wapi? Mnachagua mabondia wa kuwapa mechi, wa kuwapa fight, au inakuwa vipi? Bana, mapromota mpo wengi sana sasa hivi bana, mpeni kazi Hamisi Maya afanye kazi. Ni bondia mzuri toka amacha mpaka professional, ana sifa nzuri. Pia vile vile alishawahi kwenda Kenya akacheza na bondia mmoja maarufu sana wa Kenya, James Onyango. Hilo pambano mimi nililiangalia live, alimpiga koo raundi ya ngapi?
Ya sita ilikuwa.
Umeona man, James Onyango akalala chini. Umeona man? Licha ya kwamba alienda Ujerumani akashinda vile vile kwa koo, akaja hapa East Africa alishampiga James Onyango, ambaye huyo James Onyango alishawahi kuja hapa nyumbani Tanzania akacheza na bondia wa hapa akampiga yule bondia akafariki. Lakini Hamisi Maya alitoka hapa akaenda Kenya akampiga kule kule kwao Kenya. James Onyango mwenyewe akakubali. Msiwakopeshe hao mabondia, mnawapitisha huku mnawapitisha kule, Hamisi Maya yupo. Umeona, wekeni fight nzuri, tuangalie mechi nzuri, tuweze kuhamasisha mchezo na tuweze kuwapa ajira vijana kupitia fani na vipaji vyao kupitia mchezo wa ngumi, ili mchezo wa ngumi uweze kututangaza sisi jamii ya Kitanzania kiujumla. Kazi kazi. Hamisi, mambo vipi?
Eh bwana, poa poa. Kazi kazi.
Inakuwaje?
Kazi kazi.
Vipi mazoezi na kadhalika, kama unavyoona namna hii inakuwaje?
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na pia vile vile bwana UKC karibu tena kwa mara nyingine jimu yetu, na naona hii ndio mara ya kwanza kutembelea jimu yetu. Basi karibu karibu na tena bwana, tunakukaribisha ndugu yangu. Tuko poa kabisa na mazoezi yanaendelea, na hivi nashukuru Mungu niko na makocha wazuri na mazoezi yanaendelea, kazi kazi.
Vipi? Una sifa nzuri sana, una mechi zako nzuri, umecheza toka amacha mpaka sasa una mikanda fresh tu, lakini inakuwaje mechi za hapa hatukuoni ukicheza, lakini tunaona mabondia wengine wanacheza, wewe kila siku uchezi, inakuwaje?
Yeah. Kama ulivyokwisha kutangulia ukawaambia mapromota mabondia wanakopesha kopesha na pia vile vile game wanakopesha kopesha. Mimi nafanya mazoezi na ukimya wangu, basi kuna vitu vizuri vinakuja. Naamini na nawaaminisha mashabiki zangu, wadau wa ngumi, wapenzi wa ngumi. Niko fresh na naendelea na mazoezi na ukimya wangu na kuja kuleta kitu kizuri kwa wapenzi wa ngumi na wadau wote kwa ujumla.
Vizuri sana. Kocha, mambo vipi?
Bwana safi UK.
Inakuwaje?
Da, Mungu anasaidia.
Kazi kazi.
Kazi kazi wa.
Bana, boxer unamuona kama hivi, mazoezi mnafanya sana, inakuwaje kazi ya mfanyi?
Mimi bwana sina mengi sana kuongea, lakini leo inaniuma sana kutokana na tuna train sana. Alafu sisi wenyewe tunapenda kazi. Sasa hivi maboksa wote washacheza ujue. Alafu sisi hapa bado hatujapewa kazi, sisi tunasubiri kazi tu. Kazi litaongea ringi, kwa sababu hata tukiongea sana maneno mengi sana watasema tunabishana au tunajipa kiki. Sema si hatuna kiki kwa sababu tumeshasota sana amacha, kwa sababu kama ulivyosema UKC, si tumesota sana amacha. Kwa hiyo si ngumi hatuzikurupukii. Lakini kikubwa anayetokea mbele halali yetu. Sio yote tu kilo 66 tunaruka naye na tuna maboksa wengi Boka Jimu na wanafanya vizuri. Sema sisi hapa tunawaambia nini? Tunaomba fighting. Mapromota, mameneja, viongozi, tunashukuru wengi wamecheza sasa hivi, wengi washacheza, na sisi tunaomba kazi, mtupe kazi, kazi itaonekana kama alivyosema boxer.
Kazi kazi. Kocha, mambo vipi?
Safi KUKC.
Inakuwaje?
Na nashukuru Mungu, sijui kazi kazi.
Kazi kazi. Vipi kuhusiana na changamoto kama hivi unavyoona katika harakati za mchezo wa ngumi za kulipwa hapa Bongo, una lipi la kusema?
Kikubwa bwana kiongozi, changamoto ipo kubwa sana. Kwanza kwa upande wetu sisi, ndo kama hivyo mabondia kazi hatupati, wanakopesha kopesha mapromota na hapa mabondia hao kazi wanazotaka, lakini sisi wenyewe kazi hatupati. Changamoto mchezo wa ngumi kwanza mgumu sana. Sisi tumesota, ndio maana tumeanzia macha, tumesota sana. Na ndio maana sisi hatuna pressure, haya ni tumetulia, mtu akitaka kazi tunafanya kazi. Najua mchezo wa ngumi ni mgumu na ndio sisi ndio maana muda wote tuna train, tunafanya mazoezi yani. Sisi tunafanya mazoezi kikubwa, sisi tunafanya mazoezi. Angalau tupo kimya, mapromota angalau hataki kutupa kazi, lakini sisi kazi ikitokea sisi tunafanya kazi. Tuna train na tuna mabondia wengi hapa, tuna kina Mustafa, kina Frank Luciani, tuna mabondia wengi tu. Yaani kazi zote ikitokea kuanzia kilo 51, 52, 56, sisi tunavaa gwanda. Hatufikiri chochote, tumeweza kupambana toka tupo amacha. Mabondia huyu maana na dogo zake kibao tu hapo na Mohamed Ali kama hayo kibao. Sema kazi zinakuwa ngumu, hazipatikaniki. Mapromota wanaangalia mabondia wa kuwapa kazi. Boka wanaisahau, lakini Boka imefanya mambo mengi sana. Kuanzia Bongo mpaka majuu huko.
Yeah. Unaona kazi kazi. Bana, mnasikia makocha kama wanavyosema, msiwakwepeshe mabondia hao. Mabondia wapo hapa. Leteni kazi, mabondia wafanye kazi, muone kazi nzuri, au sio man? Vipi Hamis Maya? Wewe watu wanataka kujua sasa hivi unacheza uzito gani kwa sasa?
Bwana, kwa sasa hivi mimi nacheza kilo 66 ambao ni welterweight.
Kilo 66.
Yeah.
Kazi kazi. Katika uzito wako wa kilo 66 kwa hapa nyumbani Tanzania, wewe sasa hivi unataka kumpa nani challenge ambaye unaona kwamba mimi nikicheza na huyu nitaleta challenge nzuri na kuleta msisimuko mzuri katika mchezo wa ngumi za kulipwa?
Bwana, mimi kwanza promoter kama ulivyoniuliza mimi ni kilo ngapi? Ni kilo 66 na katika kilo 66 mimi nashika namba 1, au sio bwana? Na kama nashika namba 1 haijalishi sijacheza na mabondia wote wakali Bongo, au sio? Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nataka challenge mbele, mabondia waje wanipe challenge kwa sababu mimi ni namba 1 hapa, au sio? Mabondia wengine namba ngapi, 2 ngapi ngapi. Kwa hiyo tunakuwa tunatofautiana, siwezi nikacheza na namba 3 au namba 2, namba 3 wakati mbele naweza nikatafutiwa bondia nikaletewa na nikampiga vizuri. Unajua nikaendelea kwenda mbele kwa sababu sisi tunataka wakina Mwakinyo wengi, sio mmoja. Wakina Mwakinyo, wakina Twaha Kiduku, mabondia wengi ambao wanaleta challenge. Mimi sioni challenge hapa.
Kazi kazi. Asante sana man.
Kazi kazi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.